Haya, uko wapi? Ni kukaribisha uweze kuungana na mimi, na ninazo taarifa nyingi tu ambazo zinaendelea kuweza kukufikia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Nayo taarifa kuhusiana na kocha ambaye amewashauri Yanga kuhusiana na Bernard Morrison na kuambia kwamba wampeleke kwenye shirikisho la mpira wa miguu, nazungumzia hapa duniani FIFA, kwa ajili ya kuweza kushughulikia swala hilo ama kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba swala hilo mambo yanakaa vizuri zaidi. Nitakufahamisha pia kwa uzuri zaidi na wapi ambapo mambo yamefikia kwa hivi sasa ama kile ambacho kinaendelea na mengine mengi zaidi. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanyia hivyo, lakini kwambia asante na heshima kwa kila mmoja ambaye ameendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwenye Twitter pia na Instagram. Huko unaweza kuweza kutufollow Voice Kitaa TV. Mimi unaweza kunifollow kwenye ukurasa wangu binafsi wa Instagram pamoja na Twitter, natumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili, na hii ni Voice Kitaa TV na niko tayari kuweza kufahamisha mengi zaidi ambayo yameendelea kuweza kuchukua nafasi moja kwa moja kwenye taarifa ambayo ninayo. Tunafahamu kuhusiana na kile ambacho kiliweza kutokea kati ya Yanga pamoja na Bernard Morrison baada ya yeye kuonyesha utovu wa nidhamu kwa kile ambacho kiliweza kutafasiriwa hivyo kwamba baada ya yeye kuweza kufanyiwa mabadiliko na nini, lakini mambo mengi ambayo yamekuwa yakizungumzwa kumhusu mchezaji huyo. Kocha wa zamani wa klabu hiyo ya Yanga, makocha aliwahi kuweza kuifundisha Yanga, Hans van der Pluijm, ametoa maoni yake katika sakata hilo ambalo linaendelea kwa sasa ndani ya klabu ya Yanga, kati yao Yanga manake pamoja na Bernard Morrison, lakini pia uongozi kwa ujumla wa klabu hiyo. Hans anasema kwamba mchezaji huyo asilazimishwe kuichezea Yanga wala viongozi wasimpigie magoti kumomba acheze kama alisaini mkataba mpya na kama ilivyoelezwa na Yanga asiachwe huru. Yanga pia wasivunje mkataba na mchezaji huyo. Hivyo ndio vitu ambavyo ameviweka wazi Hans van der Pluijm na kuweza kushauri Yanga, lakini akaenda mbali zaidi na kusema kwamba pia Yanga ihakikishe kuwa klabu inayomhitaji inalipa dau la usajili litakalotakiwa, ikibidi pia Yanga wapeleke swala hilo la mchezaji huyo katika shirikisho la soka duniani, naizungumzia FIFA, ili kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza mambo kuweza kuweka vizuri ama mambo yakaenda vizuri. Hansi ambaye aliwahi kuweza kuifundisha Yanga na alipata mafanikio akiwa na klabu hiyo, ndivyo ambavyo ameweza kutoa ushauri wake kwenda kwa mabosi wake wa zamani kuhusiana na sakata la nyota huyo ambaye ameanza kuwapa wasiwasi Yanga na amepunguza pia uaminifu wake. Namzungumzia Bernard Morrison na kikosi hicho ama na mabosi hao wa Jangwani kwa kile ambacho aliweza kukifanya ama kwa matukio ambayo amekuwa na mwendelezo anayoyafanya ndani ya klabu hiyo, huku pengine akiwa anafikiria Yanga wanaweza kuweza kuvunja mkataba, lakini huu ndio ushauri ambao Hans ameutoa na kusema kwamba Yanga wasivunje mkataba na Bernard Morrison. Lakini siku chache zilizopita mkuu wa idara ya habari na mawasiliano ndani ya Yanga, namzungumzia mtaalamu mwenyewe Hassani Bumbuli, alifunga kabisa ukurasa kuhusiana na Bernard Morrison, ama tuseme kwamba alimaliza mjadala kabisa kuhusiana na Bernard Morrison, na hichi ndicho ambacho alikizungumza Hassani Bumbuli na mjadala ukawa umeishia hapa. Nafikiri sasa tuangalie mambo mengine. Bumbuli.
Sisi tunasema hivi, nyinyi waandishi wa habari lazima tuelewane. Kama hana mkataba na Yanga, aondoke akasaini mkataba mpya anakokujua yeye. Kama hana mkataba na Yanga, hataki kuongea ongea. Anasema hajalipwa mshahara miezi miwili, a print bank statement, alafu aonyeshe waandishi kwamba hii hapa bank statement yangu, no salary from Young Africans Sports Club 2 months, awaonyeshe. Hatutaki kuongea ongea. Hana mkataba akasaini mkataba huko anakotaka. Si mchezaji mkubwa, si ana ofa wa kimataifa, aende, hatuna shida sisi. Kwa hiyo sisi hatutaki kuzungumzia habari ya mkataba wala nini wala nini. Kama hana mkataba na Yanga, naomba waandishi mumfuate, mumshauri, mumpe ushauri akasaini mkataba haraka sana, kuna timu zinamtaka.
Na hili swala lingine, mwalimu Luche Mael alisema kwamba Morrison amempigia simu kamwomba samahani na yuko tayari kurejea mazoezini. Akasema yeye hana la kujibu mpaka uongozi utakapokaa na kusema kwamba yupo tayari arejee katika mazoezi. Hili vipi?
Kwani nani aliyemfukuza mazoezini Morrison? Lazima tuelewe nani aliyemfukuza mazoezini Morrison. Amefanyiwa substitution, ameondoka, amepanda bodaboda, ameenda nyumbani kwake anakokujua yeye. Asubuhi timu inakwenda mazoezini, hajaja. Siku ya pili hajaja. Hakuna aliyemfukuza. Sasa sisi tuzungumze nini? Yaani tumwambie tumekusamehe kwa kipi alichokifanya? Kuna kipindi Molinga alifanyiwa substitution, akatoka akaondoka. Jioni yake akaja mazoezini siku ya pili yake. Sasa yeye kwa nini asije mazoezini? Hatutaki makando kando, hatutaki maneno maneno. Kama hana mkataba aondoke akasaini mkataba huko anakojua wanamtaka. Timu nyingi zinamtaka yeye, mchezaji mkubwa aende, asikae anapiga piga bra bra, na naomba waandishi mkamshauri, bwana wewe mchezaji mkubwa wania ofa, nenda, yani mumshauri asikae anapiga porojo, aende akasaini mkataba mpya na hizo timu. Yes, hana mkataba na Yanga tena. Nawaombeni kabisa waandishi, kwa heshima, mkakae naye mumshauri awahi kabla dirisha ya usajili haijafungwa. Sisi tuna kanuni za adhabu, kuna kanuni za kinidhamu pale, na lazima atachukuliwa hatua kwa kanuni za kinidhamu, na tayari. Lakini hatuwezi kuwa kila siku tunatangaza kwenye vyombo vya habari kwa hatua zile zile ambazo tushazisema kwa mtu yule yule au kwa mambo mengine. Kwa hiyo anajua kabisa kwamba kanuni ile atapigwa adhabu kiasi gani kwa mujibu kwa kosa alilofanya atapigwa adhabu kiasi gani. Kwa hiyo yuko wazi, lakini hatuwezi kuwa tunamzungumzia. Hatutaki kumkuza awe mkubwa kuliko Yanga, na hatutaki kumkuza tumfanye mkubwa sana kuliko wachezaji wengine wote wa Tanzania ambao wana heshima kubwa na wameshafanya mambo makubwa kwa timu ya taifa na hata katika vilabu vyao. Waziri Junior jana amefunga magoli pale, amefunga goli. Unajua Waziri Junior alivyokuwa, lakini tulimlet down tukamweka akawa wa chini akawa wa kawaida. Tumzungumzie basi Waziri Junior kutoka Mbao FC, si ndio? Tumzungumzie Juma Abdul, tumzungumzie Faisal Salum, tumzungumzie John Bocco, tuzungumzie wachezaji wetu ambao tunaona wanaweza wakafanya mambo makubwa na wapo kwenye timu na wanaweza kuwa kwenye timu za taifa na wana nidhamu, kuliko kuanza kujadili kila siku tunamjadili mtu mmoja anafanya utovu wa nidhamu. Ndio maana nashauri kama afisa habari wa Yanga kwa niaba ya klabu ya Yanga, kama Morrison hana mkataba na Yanga, aende huko aache kuzungumza zungumza, akasaini huo mkataba.
Ama kwa hakika ukisikiliza kauli za Mheshimiwa Hassan Bumbuli
Mzee wangu, kuna vitu vingi ameviongea, especially issue ya Morrison. Kuna kitu ambacho nilikuwa najaribu kuvuta picha kichwani kwangu. Angalia Morrison, hili sio kosa lake la kwanza. Alifanya kosa before. Wakamsamehe na kuonyesha kwamba walimsamehe kwamba yale mapenzi ya Morrison yalipitiliza, wakamsafirisha kwa ndege, wakati wengine wameenda kwa basi.
Ndio.
Umeshaona? Aya, leo hii Morrison anarudi. Hebu tujaribu tujiulize. Yaani tuache ushabiki tuweke pembeni, tuvue ushabiki tuweke pembeni, tuongelee football. Morrison angeshine kwenye game ya Simba, akafanya vitu vikubwa, akafunga goli ambalo lingeenda kuwa ni decider ile mechi. Leo hii angekuwa anazungumzwa hivi? Of course makosa yake yote angekuwa ameshafutika. Kwa sasa hivi Yanga wasijilaumu. Walimpa ufalme Morrison, walimpa ukubwa Morrison, sasa hivi they have to deal with it. Yani yes, wakubaliane na wao ndio waliyemkuza, kwa sababu kama wangekuwa wako very strict wakati anafanya makosa yake ya mwanzo, wakamwadhibu, wakamwadhibu, wakampa ile adhabu ambayo mchezaji akikaa chini itampain. Shikilia mishahara yake hata miezi mitatu, itamuuma kwamba kumbe nikifanya hiki kitu.
Au ndo hii anayolilia mishahara ya miezi miwili labda.
Yani fanya mpe adhabu mchezaji akikaa chini imuume asirudie.
Kuna connection hapo labda. Ndio mishahara ambayo analalamika nje, inawezekana hii.
Yes, kama mchezaji anaonyesha utovu wa nidhamu tena mbele ya mashabiki, vipi kuhusiana na heshima kwa mashabiki? Vipi kuhusiana na heshima kwa viongozi wake wa klabu ya Yanga? Kwa hiyo hapa Yanga wasilalamike, walimpa ufalme, walimpa heshima, walimfanya awe, unajua mtoto unavyomlea, unavyomdekeza ndivyo anavyokuwa. Viongozi wa Yanga walimdekeza Morrison. Sasa hivi Morrison yes.
Akaupanda mpira, ameacha kuupanda mpira hivi sasa.
Naam, mkuki wakamwita majina yote, mkuki wa sumu, each and everything. Wakamsafirisha kwa ndege. Kwa mchezaji anaona kumbe nikija nikifanya tu kitu kimoja kwenye mechi, nikaja hata kama nilikuwa nimefanya kosa, Ni rahisi kusamehewa na nitapewa yani ule ufalme ambao kwa mimi nafikiri Yanga, hebu waache kulalamika.
Oh yeah.
Kama mchezaji ana mkataba na Yanga, wampe adhabu stahiki. Waache kulalamika kwenye vyombo vya habari kwa sababu at the end wao ndio wanaonekana ambao hawana maana.
Hamnazo. Na ukitaka kufahamu kwamba ndugu yangu Hassan Bumbuli ni kama kweli connection ya neno la bwana Mgando hapa kwamba anaweweseka.
Lakini sasa hizi TFF
Anasema dirisha liko wazi hivi sasa, huyu mwamba kasaini huko anakotaka kwenda. Dirisha hapa kwetu bado mzee wangu.
Unajua kwa upande, of course kuna muda hilo jambo linachosha, lakini kwa time tangu jambo lake lilivyoanza kusikilizwa na vitu kama hivyo
Hakuna kitu ambacho kimewekwa clear. Lazima mtaulizwa tu Yanga.
nafikiri pia hata ile kamati ya sheria na hadhi za wachezaji, nafikiri pia kama mambo yameisha, kwa sababu tayari unajua kuna watu ambao wanaishi ndani, imekuwa ikizungumzwa kwamba jambo inaonekana kuna eneo ambalo limefika, maamuzi ni kama yani imeshajulikana kwamba ubaya upo wapi, uzuri upo wapi. Kwa hiyo nafikiri pia
Alafu kuna busara zinataka kutumika kwenye swala hili.
kwa hiyo naamini
Yaani nasikia kuna eneo linasema kwamba Yanga wana nafasi ya kulimaliza swala hili.
na ndio maana inawezekana Bumbuli hapo anazungumza mchezaji kama anahisi hana mkataba na Yanga aende akasajili eneo jingine kama anahisi hivyo. Kwa nafikiri pia TFF kwa sababu walipelekewa hii kesi, ile kamati nafikiri kwa kuna haja sasa watoke waje watuambie ipi ni ipi ili mambo yaishe.
Waimalize. Kamati iliomba document kutoka Young Africans, sijui walizipeleka ama ilikuwaje. Nitamtafuta mzee wetu Elias Mwanjala atuambie ni kweli wamewachia Yanga walimalize hili swala ama imekuwaje.
Elias Mwanjala.
Wape salamu.